أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. قال الله تعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: أدبني ربي فأحسن تأديبي. Tukiwa katika mwendelezo wa kumzungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ambaye ndiye mtume wa mwisho, ndiyo kiumbe aliyekamilika, kiumbe aliye bora, kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakupata kuumba mfano wake katika ulimwengu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ni kiumbe aliyekamilika katika kila upande. Mwezi wa Rabiul Awwal ni mwezi wa kuzungumza sifa, vikao vya maulidi vinafanyika si kwa jambo jingine. Malengo ni kumzungumza Bwana Mtume Muhammad, malengo ni kufikisha mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad katika jamii, ambayo kwa kweli jamii tulionayo hakuna muda wanahitajia kumtambua Bwana Mtume, kujua huruma ya Bwana Mtume, kujua wanadamu wa Bwana Mtume, kujua mwenendo wa Mtume Muhammad, kujua mafunzo, vipi Mtume aliishi na watu, vipi Mtume aliishi na wale ambao walokuwa akitofautiana nao mitazamo, vipi aliishi nao. Jamii tulizonazo sasa hivi tunaishi na watu tofauti. Ili uweze kuishi na watu hawa lazima ufuate mwenendo wa Mtume. Bila mwenendo wa Mtume huwezi kuishi na mtu ambaye mnatofautiana dini. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pekee ndiye mwenye maelekezo mazuri, na maelekezo haya tabaani yametoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa amri, anamuelekeza mtume wake vipi aishi na watu ambao anatofautiana nao iman, lakini hata pale ambapo wanapotofautiana, wanaposhindwa kuelewana, basi wazungumze vipi, waelekezane vipi. Haya yote Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameelekezwa na Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake, la yanhakumullah, Mwenyezi Mungu hajawakatazeni. Angalia mafunzo haya ya kuishi na mtu ambaye unatofautiana naye dini, unatofautiana naye mtazamo, unatofautiana naye iman. La yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum an diyarikum an tabarruhum wa tuksitu ilayhim. Ajib, haya ni mafunzo ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameyabeba kutoka kwa Mungu. Haya mafunzo huwezi kuyapata pengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake atuelekeze sisi kwamba Mungu hajatukataza. La yanhakumullah. Haya ni mafunzo ya Bwana Mtume ambayo yanatakikana katika jamii, yanatakikana katika ulimwengu tulionao. La yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid din, kwa wale ambao hawaja kupigeni vita katika dini yenu, hawaja kutoeni katika miji yenu, hawaja kuzuilieni kufanya ibada, muko nao, mnaishi nao vizuri. Yeye ni Mkristo, yuko nyumbani kwake na wewe Muislamu, hakubughudhi, akitoka na kusalimia, ukiwa hupo anakuwa ni mlinzi wa nyumba yako, ni mtu unaishi naye vizuri. Mwenyezi Mungu anasema la yanhakumullah, watu wa aina hii Mungu hakukatazini kuwafanyia wema. Antabarruhum, angalia, kuwafanyia wema. Na taban tunaposema wema umekusanya mambo mengi sana: kumsalimia, kumpelekea chakula, kumsaidia anapokuwa na tatizo, kumtembelea anapokuwa na mgonjwa, yote ambao ni wema Mungu hajakataza kufanyia mtu huyu.
Antabarruhum wa tuksitu ilaihim, kuwafanyia uadilifu. Haya ndio mafunzo sahihi ya Mtume Muhammad. Mungu hajasema kwamba mtu ambaye unatofautiana naye iman na itikadi utukane naye, uanze kumtukana, uanze kumtolea maneno machafu, uanze kumuita majina ambayo hayafai. Si Uislamu, si mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad kwamba mimi tunatofautiana na wewe iman, mimi nasoma maulidi wewe husomi, iwe mimi tena jina langu leo ni khurafi, jina langu leo ni kafiri, jina langu leo ni la. Sio mafunzo ya Mtume. Mafunzo ya Mtume ni kwamba tuzungumze vizuri, na hata ikitokezeana kunini kujadiliana, basi kwa uzuri, kama alivyoelekezwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipofanya majadiliano na watu wa Najran katika jambo muhimu, jambo la tauhid, jambo la aqida, jambo la itikadi, jambo la imani ya Mungu. Wale mawana wanasema Isa ni Mungu, Isa ni mtoto wa Mungu. Bwana Mtume ana mafunzo, la, Isa ni mtume. Inna mathala Isa inda Allah kamathali Adam. Haya ndio maelekezo. Baada ya kuelekezana akaona huku tumegonga ukuta, angalia mafundisho. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anaambiwa, faman hajaka fihi min ba'di ma jaak min alilm fakul ta'alu, kama mtashindwa kuelewana, kama hamtopata suluhisho ya huu mzozo, wao wanasema hivi na wewe unasema hivi, basi waambie hivi, taala, njoni. Angalia heshima na adabu na akhlaq. Watu ambao wanaamini kwa upande wetu wanaamini kufuru, sisi kwetu sisi ni kufuru, ni ushirikina kusema hivyo. Lakini angalia Mtume anavyoelekezwa, waambie njoni, taalau, njoni, nadu abnaana wa abnaakum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana thumma nabtahil. Kisha tufanye nini? Tutukanane? Tupigane? Tugombane? Thumma nabtahil, kisha tuwapizane. Nye kaeni huko msome dua basi, halafu tuone yule ambaye yuko kwenye haki, laana ya Mungu imwepuke, na yule ambaye yuko kwenye batili apate laana ya Mungu, kwa uslub, kwa adabu nzuri, kwa akhlaki nzuri. Haya ni mafunzo ya Uislamu, haya ni mafunzo ya Bwana Mtume, hii ni akhlaki ya Bwana Mtume, jinsi ya kudili, jinsi ya kutaamal na watu ambao wanatofautiana rai na mitazamo. Hakuna ruhusa katika Uislamu kwamba mtu ukitofautiana naye mtazamo umtukane, mtu ukitofautiana naye imani umwite kafiri, umwite mushrik, umwite majina ambayo la, sio mafunzo. Wewe utakuwa hujui Uislamu. Mwelekeze, hata kuelekea basi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoona kwamba makafiri alimwambia lakum dinukum waliya din, nyie mna dini yenu, kwa nini tuvutane? Kwa nini tugombane? Mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tunayahitajia katika kipindi hichi tulicho nacho. Siku ukimwona amesimama shekhe au amevaa kanzu nyeupe kiasi gani na nguo nzuri kiasi gani, lakini mahubiri yake ni ya kugombanisha watu, ni ya kufitinisha, ni ya kuwafanya watu wasikae meza moja, huyo Uislamu hajautambua na hajayatambua mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.